Naam, so dakta mtazamaji, leo katika mjadala hii leo tunazungumzia masala ya mapenzi. Inadaiwa kwamba wakati mnaoana huwa mapenzi ni moto moto, lakini kadri miaka inavyosonga kidogo mapenzi huanza kupungua na ikasalia kuwa mazoea. Na hii leo tuko naye Bi Msafwari ndani ya studio, tuambie, je, ni wapi ambapo sisi kina mama hasa wanawake hukosea, ni wapi ambapo tunaenda mrama?
Kwa kweli haya mambo ya kuoana hasa kwa hichi kizazi cha sasa ndio tunaona kama kutakuwa kuna shida zaidi. Kwa sababu kuna vitu vingi vile ambavyo vyachangia kuona kwamba mapenzi yamepungua. Maanake kila mtu yuko busy kivyake, bwana yuko busy kivyake na mke yuko busy kivyake. Na nikisema hivyo nafikiri mnaelewa ni kitu gani ambacho kimewafanya mkawa busy sana mpaka hata kila mtu anasahau mambo ya malezi. Wajua bwana ataka malezi, mume ataka malezi. Sasa kama we utakuwa huna time ya kumwonyesha yule mume malezi, pia itakuwa ni shida. Na nikizungumza hivyo kila mara mwaona kwamba nimezungumza tofauti na vile nyinyi mnavyotaka. Sasa mtasema ni malezi ya nyinyi na hasa sisi tunatoka kazini, lakini nataka kuambia wanangu mlioketi hapa, mume ataka malezi. Akikosa malezi mume hutamuona, ataanza mpango wa kando. Kwa hivyo ukiwa wewe mwenyewe tayari unajua kwamba umeolewa, ni lazima uelewe kwamba mume ataka malezi kwanza, alafu watoto wale pale ndani ya nyumba nao pia wanataka malezi. Sasa ni wewe ujaribu ile njia ya kuwini yule bwana ili upate kile ako nacho kwa malezi yako wewe kwake yeye. Lakini ikiwa utashindwa kutafuta kile ambacho unaweza kumwini nacho kila yule bwana, labda ukashindana na mwingine ambaye hafanyi na ukasema sitafanya, basi hutampata yule bwana. Lakini nataka kuambia kwamba mume ataka malezi. Ndoa kupungua yachangishwa na mambo tofauti sana. Kuna mambo mengi ambayo bwana hutarajia kwa mwanamke anapomoa. Jambo la kwanza, mwanamume anatarajia mapishi kutoka kwa mke wake. Jambo lingine lile ambalo linachangia kwamba kuona kwamba mume amerudi nyuma ni uchafu. Mwanamke akawa mchafu mpaka akasema sivyo vile ile picha aliyomuoa nayo. Anapoingia ndani ya nyumba akaona kwamba amepata, akarelax. Akakuta kwamba bwana ameanza kuchanganyikiwa. Na jambo la kushangaza ni kwamba bwana anapokupata tofauti hakwambii, atakwenda tu akilalamika polepole, akianza kutafuta wale aliokuwa nao kitambo, akaanza kurudisha uhusiano. Kwa hivyo nataka kuambia wanangu wapenzi, bwana ataka ulezi. Kwa hivyo leo mlikuja kama mko na maswali mkaweze kuuliza, tukaweze kusaidiana. Kwa hivyo ningependa tu mkaweze kuuliza yale maswali ambao mlikuwa mko nayo.
Naam, hujambo mtazamaji, kwa majina ni Salma na maswali kwa Bi Msafwari. Ningependa kumuuliza vipi mtu atafanya anogeshe huba lake lisipate kufifia, japo tumekaa miaka ikapita, lakini bado tunayo, tungetaka tu kuyanogesha yazidi kunoga.
Mapenzi yazidi.
Yazidi kunoga. Haya basi, kuzidi kwa mapenzi kunoga ni wewe mwenyewe pale pale ulipoanzia uzidi kuendelea. Kama uliona kwamba labda ulifikia kwamba viatu huwezi kumvua, sasa uanze kumvua viatu. Mwambie mume wangu karibu. Yaani utafute ile language ya kuongea nayo kama kwamba wewe ni mgonjwa unapoongea na yeye, atakusikiza. Na kuangalia kama ni chakula kile ambacho unachopika, lazima uangalie upishi. Kama ulikuwa ukipika pilau yako labda kama vile ulivyokuwa umetoka kwenu, angalia utaigeuza kivipi mpaka yule bwana akiona kile chakula aone kwamba hiki chakula ni cha kupendeza. Na nataka kuwaambia wanawake wanaonisikiza, wale ambao huona kwa nini nifanye hivyo, wengine mwadanganyana. Lazima mume umuonyeshe mapenzi, na lazima mume umuonyeshe mambo mazuri mazuri, na lazima mume uongea naye kwa sauti kama kwamba wewe ni mgonjwa. Lakini ukiona kwamba ati mwashindana na mume, akiongea umeongea, akiongea umeongea, sikufichi hutapiga round. Twende kwako mpenzi wangu.
Haya, hujambo mtazamaji. Bi Msafwari, ningependa kukuuliza. Unapata wakati ambapo umepata mtoto mmoja, wa pili dharau linaingia, mume hakuheshimu, akiingia kwenye nyumba anapata masaa yake mengi ni yale watoto, lakini kama we mke hakupi nafasi.
Lakini ningependa kukuambia mwanangu, kwanza shukuru kwa sababu amepatia yale masaa, amepatia wale watoto. Kuna wengine hapatii watoto na hata wewe mwenyewe pia huyapati. Lakini kama atapata watoto, hapo uko na urahisi wa kumpata yule bwana. Maana si bwana bado yuko pale ndani ya nyumba na wewe uko na watoto. Sasa ukiona unaona kwamba anajielekeza sana na wewe utakwenda uingie pale watoto wako. Akisema na mtoto na wewe pia utasema naye neno. Uzuri yule bwana bado yuko kwa watoto lakini kwako hayuko. Lakini kama angekuwa ametoka pia kwa watoto hayuko, hapo ndio shida. Lakini kama ako kwa watoto na wewe utaingia pale pale. Ukimwona sana anasema na watoto na wewe utamsemesha.
Ako kwa watoto lakini Kila kitu anataka kukwambia, atakushautia mbele ya watoto, heshima inapungua.
Sasa ni mpaka uangalie ilianza vipi mpaka akaja kawa na kule kukushautia. Kwa sababu unajua kuna jambo lingine linaweza kuwa limetokea, wakati mwingine hata huwa halitokei pale nyumbani, latokea nje. Labda kule anapofanya kazi ako na stress. Sasa akiingia pale ndani ya nyumba, wewe hujamgundua kama yule bwana ako na stress. Sasa itakuwa ni kwamba akiongea na wewe, wajua ukiwa na bwanako utamjua akipiga hodi mlangoni, utamjua huyu yuko sawa. Kama hayuko sawa pia utamjua huyu bwana leo hayuko sawa. Sasa mimi upenda kuongea naye pale ako sawa. Na nikimwona kama ameanza kunikalipia labda mbele za watoto kwa mfano wa maneno, mimi mwenyewe nitajizuia kumjibu. Maanake nitajua si kawaida yake, hakutoka akiwa hivyo, huku kunipigia kelele kumetoka na wapi? Sasa paka uchunguze kumetoka na wapi. Na kama huelewi kumetoka na wapi, wakati nitakapokuwa mmeingia chumbani, si mbele za watoto, muulize mme wangu ile sauti ulikuwa ukiongea naye, na ukimuuliza naye jaribu kuona kama huu mkono uko nao mahali umemweka mme wangu, ile sauti ulikuwa ukiongea naye mimi sikuwa inanipendeza, inanifurahisha. Kwani kumekuwaje mimi mume wangu naongea naye alafu anijibu kama vile, na labda pale umemwekea pembeni kiglasi cha juice. Atakujibu ama hata kujibu? Wasikiaje mwanangu ninapokushika hivi? Si ni raha? Kwa hivyo inatakikana kwamba uzungumze na mtu kwa kumuonyesha kwamba unampenda na kuongea naye na sauti nzuri. Lakini kama utakuwa kwamba ananipiga kelele mbele za watoto, badala ya kuzungumza naye kwa utaratibu, mwambie wewe unakwenda kwa majirani, yule bwana akija siku hizi haniheshimu, ananigombeza mbele za watoto. Nenda naye chumbani mami, ndio mahali pako wewe na yeye muongee. Nikisema hivyo wengine wataniambia labda na kama chumba hakuna, kama chumba hakuna tokeni nje. Mwambie nataka kuzungumza naye, kama ni kule kwenye kamba za kuanikia nguo, mwambie tu kwa utaratibu, mume wangu. Na lazima kuna kipindi chake cha kuongea naye. Wajua mimi nimekuwa katika usafiri sana, na safiri siku hizi natembea na watu wengi wale ambao wanaenda honeymoon. Nakwambia yani ukiketi na mtu anakwenda honeymoon na mwenzake utasikia raha. Utakuta mwanamume anketi tu kama vile mamangu alivyoketi hapa. Lakini yule mwanamke angua kama vidole vyake ndio toothpick. Mwanamke yuamtoa yule bwana kama sijui ni vipande vya nini, yuko busy. Yani nakwambia unaona, utakuta mwanamke anamtoa yule bwana vijipande sijui ni mimi huwa sijui ni vya nini. Wakati mwingine vikisada sasa ufanya kama kidogo na wafinye wajue tuangalie. Maana sasa unajua mwanamke utafunika macho paka wamfungua bwana mdomo, wamtoa vitu kwenye mdomo na mkono bila kujua kama kuna toothpick yafanya nini yatumika. Sasa utashangaa vile yamezidi kiasi kile.
Sasa hayo ndio mapenzi, Bi Msafwari.
Alafu hayo ni mapenzi, lakini ajabu ya kwamba yule bwana uketi tu hivi hata hafanyi chochote, yafungwa tu ile mdomo, lakini sasa anang'ang'ana ni yule mwanamke peke yake. Sasa mimi nikiangalia nasema ngoja tu, ngoje ngoje kidogo. Maanake utakwenda kuyaona yanavyobadilika, hutaelewa. Kwa hivyo usitafute kumwa vidole bure, tuliza kwanza, wewe uende pale nyumbani, kuna njia ya kufanya mapenzi mkiwa peke yenu. Kwani ukimtoa nyama kwenye kwa mfano kama mko kwenye ndege wang'ang'ana na vidole kwa mdomo na hali kuna toothpick na yeye anaweza. Tafuta mahali pa mahaba vizuri, ukamwonyeshe bwanako mahaba, ukaongee naye kwa. Lakini kule kujionyesha mbele za watu na nyumbani haufanyi, haina maana. Na sasa ukienda kuzaa huko, mnaposema kuzaa, jaribu kuona sasa nimejifungua, mimi niko katika hali gani. Na nataka niwaambie wanawake mliojifungua, kujifungua kina mama Ngululu kwa fukuza wanaume kwa nyumba kama hutakazana na usafi. Na kuna kwingine kwamba nimepata baby boy, basi ni baby boy umepata, My baby boy, my baby boy, my baby. Huyo bwana sasa hajulikani tena. Sasa nataka kukwambia my baby boy aweko, lakini kama si yule baba hungepata huyo baby boy wako. Kwa hivyo jaribu uone kwamba huyu bwana nitazungumza naye kinamna gani, nitamkaribisha kinamna gani, ili nione kwamba naweza nikamweka huyu bwana sawa. Lakini tunakuta kwamba mapenzi yanapungua, maanake vile mlivyoanza hamwendi sawa, si kwa bwana si kwa mke. Mke anapopunguza bwana ni zaidi. Maanake kule nje kuna wanawake wengi ambao hawajapata mabwana. Kwa hivyo sana huanza kuangalia zile zile namba za simu za zamani alizokuwa akipiga, ndio arudi pale. Kwa hivyo mimi ombi lenu kwenu watoto wangu wapenzi ni uangalie ni wapi mapenzi yamepungua, ukaweze kuona kwamba mwenzako utamvuta kwa njia gani. Lakini ukisema kwamba oh, hasemi na mimi na mimi sisemi na yeye, amenipiga kelele basi nitanyamaza, haya haviwezekani.
Bi Msafwari, umesema kwamba mwanamume anahitaji malezi. Kuna wengine wanauliza, muulize Bi Msafwari, je, sisi kina mama kwani hatuhitaji malezi?
Malezi twahitaji malezi, na ndio hapo mnapokosea sasa nyinyi. Kuna wakati wanawake walikuja kutoka Uganda wakaja hapa Kenya, wanawake Nairobi wakalia wakasema kwamba wanapokonga mabwana zao, hawa wanawake warudishwe Uganda. Kwani wale wanawake wa Uganda hawakusoma? Walisoma. Lakini akikujia hivi, sewo, mpaka mtu anasikia wa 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 wa.
Yani ile sauti. Lakini je, we una sauti gani ya kusema na yule bwana yako, umeingia, umefika, nini nini nini? Sasa ile si sauti ya kuongea na mtu. Sasa okay, utakapokuwa umeongea na yeye kwa njia nzuri, na yeye pia atakusikiza, si mwenda wazimu, atakusikiza. Lakini kama huna time ya kuongea na yeye kwa njia nzuri, ongea na njia nzuri na wewe umpate kwa njia nzuri. Unajua mabwana, kuna mifuko huwa anaficha pesa za ndani. Lakini utakapokwenda kuongea naye kwa njia nzuri, hata zile zilikuwa 60,000 mwenyewe amepata kwa njia yake, anajua yeye mwenyewe ameficha, atakwambia haya lulu wangu, shika hizi ukafanye shopping.
Ameficha.
Kwa sababu umeongea vizuri.
Haya, Bi Msafwari, kuna huyu Robert anasema wanawake wakati umemuoa na kuanga active but mkikaakaa ana relax, ni kwa nini?
Ni kwa sababu amepata. Shida ni kwamba amepata, lakini akijua
Ndio maana ametulia, amepata katulia.
Okay, amepata katulia, lakini akijua majukumu yake kwa yule mume ni yapi, hatatulia. Na akijua kwamba hawa wanaume huchukuliwa na wakaenda kabisa, hatafanya nini? Hatatulia. Kwa hivyo
Kwa hivyo kimtazamo wako kwamba unaona baadhi ya wanawake tunaingia tu katika ndoa hatujui kinachotusubiri.
wala hamjui, wengi hawajui, wao wanajua tu ni kwenda kutana nyama na vidole kwa mara ya kwanza, bila kujua kwamba mapenzi ni kubembelezana.
Kupalilia mwenyewe.
Mke umbembeleze bwana na bwana akubembeleze wewe. Akikuta kama uko na homa, pole mke wangu. Si ale ashibe alafu akwambia utajaribu jaribu kidogo. Unajua kuna wengine hula ashibe kabisa. Asindilie ashibe alafu aje kuuliza Lulu, utakula kidogo. Lakini amefanya nini? Ameshiba. Lakini mume kamili, kama wewe ni mgonjwa hata kula mpaka hakikishe wewe umekula kwanza, ndio naye afanye nini? Ndio naye ale. Ama hawezi kabisa kula paka mwe mko pamoja. Kijiko kile kile kimoja ndio mwakitumia mwanangu. Tangu siku ile ile ya wedding, kama ni fork na Hakuna jams za mke na mume, kisi mwapigana vipi?
Mnapeana jams. Mnapeana jams.
Kwa hivyo hakuna jams za mke na mume. Hata kama kijiko ni kimoja, mimi sioni kama kuna shida yote ya mtu na mke wake. Maanake tunaona hata wakilishwa mwanangu anaketi tu vizuri hivi, kama ni chakula iwalishwa na kijiko.
Ehe.
Sasa je, akifikia hapo ndio mtasema kwamba nifanye hivyo na mimi nitafanywa nini? Basi ngoje nikufanyiwa kama mtafanyiwa. Mwanamume ataka malezi.
Salma, miaka 9 umekaa katika ndoa, sijui kama haya Bi Msafwari umeyafanya ama wasikia kwa sasa?
Nayafanya manake ndoa ni kupalilia na hatuchoki. Manake ukitaka matunda mazuri lazima ulime, upalilie, utumie manyua vizuri, utie maji na kusubiri.
Weke na maji. Maji.
Kwa hivyo lazima nitaendeleza na napalilia kwa kuwa nishapata matunda mazuri na nazidi kuyatarajia mazuri, kwa hivyo siwezi nikachoka.
Mmoja hapa anasema hivi, mtazamaji anasema Bi Msafwari, wanawake wetu wa kuchukia mbaya mbovu. Anasema kwanake unapendelea sana wanaume na ni kwa nini? Kwani wanawake hawapasi kulelewa?
Hata hiyo si mwanamume ametuma, huyo ni mwanamke ametuma.
Sijui amemaanisha nini. Ehe. Ehe.
Lakini nazidi kumwambia mwanamke mpumbavu hubomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Na mwanamke mwenye hekima akajenga. Ninapenda hao waume kwa nataka wanioe, lakini nazungumza ule ukweli wa mambo. Mwanamume lazima mwanamke anyenyekee na mume ampende mke wake. Kwa hivyo huyo ameze kijembe.
Mmoja hapa amesema Bi Msafwari, umezungumzia masala ya usafi hasa wanawake, lakini mimi mume wangu hapendi kuoga, sasa nimfanye nini?
Sasa huyo mume asiyependa kuoga mwambie aoge, aingie.
Mwanamume kama wewe unamwambia vipi Bi Msafwari?
Unaenda naye bathroom na maji unabeba mwanangu. Unamwambia haya mume wangu, hebu vua nguo. Chukua kitambaa umuogeshe. Hebu sema mwanangu.
Kabisa.
Waogeshwa hawaogeshwi?
Ogeshwa.
Waogeshwa. Angalau basi kunkuja hapa wasomi lakini wanaelewa. Chukua kitambaa kitie kwenye maji, muogeshe.
Mwogeshe.
Kama ataka kuoga na sabuni gani, haya ipake vizuri kabisa, mwagie maji kichwa, mwambie aoge.
Na ndio mapenzi yazidi kunoga.
Na hakuna chochote kibaya kama mwanamume kulala kama hajaoga ama hajapiga mswaki. Kwa hivyo ni ubebe maji mpelekee, mwambie chukua glasi hii, mswaki lazima ufanye nini?
Upige.
Upige. Kama ni kuoga lazima ufanye nini?
Uoge.
Uoge. Wacheni wanawake mwambiwe ukweli, kazi zenu ni hizo basi. Si ati kwamba umetoka kazini wagonga gonga kifungo cha gari na bwana akienda kitandani amekwenda kulala, haiwezekani. Wewe mwenyewe mbebee bwana. Bwana kuwa mchafu atalaumiwa mke aliolewa. Bwana kuvaa vifungo juu chini, mke atakayeulizwa. Bwana kuvaa viatu vintoboka, soksi hazieleweki, ni mke. Kwa hivyo wewe mke uliacha baba na mama kwenda kuandamana na huyo mme, si kwamba uende ukagonge gonge kifunguo, ni uende ukafanye huduma inayotakikana mwanamke kumfanyia mme wake. Na wale ambao hawafanyi, wanasema hawafanyi, ni warongo, wanadanganya tu watu wakiwa na wenzi wao, lakini hawafanyi. Lakini ukifanya mme atakuangalia.
Si kwamba tu wanaume wote ati ni wabaya. Kuna wanaume wazuri, tena wazuri sana, tena wanaume wanaojua mahaba wako.
Mapenzi yatazidi. Haya. Bi Msafwari, msaidie Cindy kutoka Nakuru. Anasema mimi nimeolewa kwa miaka 3 lakini sioni sababu ya kuwa katika ndoa hii.
Asema
Na mtoto wa miaka 2 na mume wangu huja wikendi peke yake, nimechoka na hii ndoa. Msichana kama huyu na
Msichana kama huyu namwambia angalie.
manake kila akija wikendi baba ataangalia mtoto, hakuna vile ataangalia mke wake. Sasa utamsaidia vipi huyu mtoto? Manake unamwona kwamba na miaka 28 bado ni mdogo.
Sasa naelewa. Lakini shida ni kwamba wengine wanapokwenda kuolewa hawafanyii ushauri. Unajua kuna watu wengi bado wameenda kuolewa, wameingia katika ndoa lakini hawajui maana ya kuolewa ni nini. Lakini kama ungekuwa unajua maana ya kuolewa ni nini, utakuwa unaelewa kwamba huyu bwana amefanya hivi, basi fuata msimamizi wako yule aliyekusimamia nini? Harusi. Na ndio maana na advise kama tafuta msimamizi wa harusi, tafuta Mr and Mrs ambao wako na testimony. Si kwenda kujibebea kisichana umekiona kama ni church, kama ni wapi, haya ni huyu ama ni smart ama yuko na mapeni. Angalia mtu yule ambaye anaweza kukupatia advice, akwambie ni hivi na hivi. Na wacheni niwaambie hao hao wanaosema kwamba sioni maana, kuna siku wataona maana ya kukaa na mume. Mume ni wa muhimu tena sana. Utaheshimika kama unaitwa mke wa fulani. Lakini hata wale waliokosa, kama kwa mfano ni waume, si kwamba ni kupenda kwao, kuna wengine hawakupenda, lakini kuna wengine wanaharibu kwa hata hataki kufuata ushauri, ajue ni kwa nini jambo kama hili limeniendea makosa. Utamwacha bwana, lakini utajuta kwa nini nimemwacha kwa haraka lakini nataka nikwambie, wataka ukae na mwenzako, kuna kuvutwa na mguu, utamwambia hebu nitengeze hapa, nasikia mguu anivuta. Kuna jambo la koseka, watatafuta bwana, nataka bwana anisaidie na hivi. Kwa hivyo ukisema kwamba sioni maana, kuna wale waliona maana. Tusikose kuolewa maana, kuolewa na kuoa kuna maana.
Bi Msafwari, kuna baadhi ya wanaume nimeona jumbe kama 4 hapa wanasema mbona pindi mwanamke anapoolewa, anapozaa, ye hujiachia.
Sasa anapojiachia, uwe mwambie, lakini mke wangu, kwa nini umejiachia? Hebu jaribu kuvaa vizuri, uonekane sawa. Shida naye wanaume ubaya hawaambii mwanamke anapokwenda makosa, hasemi, hamwambii mke wake kwa uzuri.
Kwa uzuri.
Ama upitie mahali basi mchukulie kinguo kile ambacho ona kinapendeza, ama gora ya leso, mwambie mke wangu leo nakuletea nguo hii, gora ya leso hii, alafu at least na wewe ufanye vile vitu.